Wa mikoa na wakuu wa wilaya. Kwa hiyo hatujawahi kuwa na darasa la watu wa chini kama mwaka, watu walioko chini. Mwaka huu tuna darasa la watu wanaopaa juu zaidi ya mawingu. Nataka niwatahadharishe. Ukisema mahafali ni mwanzo tu, wala sio mwisho. Mahafali ni dhana, na kila siku ya maisha yako unahitimu. Kila siku unahitimu, na kuhitimu kwako leo hakukugarantii kuhitimu kwako kesho, maana wapo waliokuwepo jana lakini leo hawapo. Kwa hiyo mahafali ni tunahitimu kila siku au tuna graduate kila siku. Nataka niwaambie pia, barabara ya kuelekea kwenye mafanikio siku zote iko kwenye matengenezo. Hatujawahi kukuta barabara inayokwenda kwenye mafanikio ambayo tayari imekwisha kutengenezwa. Naomba uanzie hapo ulipo pamoja na kile ulicho nacho ili ufanye kile unachotaka kufanya katika maisha yako. Nataka niwaambie pia ya kwamba hatuwezi kupanda ngazi tumeweka mikono mfukoni. Huwezi kupanda ngazi umeweka mikono mfukoni. Ni sawasawa na mwanafunzi anayesema anaweza kupata division 1 ya pointi 7 lakini hasomi. Napenda nikutahadharishe, kupanda ngazi ili ufike vileleni, ili uende juu zaidi, mpaka mikono yako isiwe mfukoni. Na sasa unapopanda ngazi, fikiria mambo yafuatayo. Chunga sana mawazo yako, kwa sababu mawazo yako yanazaa maneno. Unaweza ukakosea katika maneno. Mawazo yako yanazaa maneno. Mawazo yako yanazaa maneno. Na unaweza ukakosea katika kunena. Hakika utasamehewa katika kukosea kunena, lakini neno ulilolisema halitasahaulika. Kwa hiyo chunga sana mawazo yako, maana mawazo yako yanazaa maneno, na maneno yako yanazaa matendo, na matendo yako yanazaa mazoea, na mazoea yako yanazaa tabia, na tabia yako ndiyo inayoamua umilele wako. Hatuendi mbinguni na Biblia, tunakwenda na tabia. Tabia yako ndiyo itakayokufanya ukubalike hata baada ya kutoka hapa. Kuna wengine wanaweza kutoka kwa sababu ya tabia mbovu wakashindwa kukubalika katika jamii. Wapendwa, niwaombe mkaze kumwangalia Yesu, wala usije ukajisaliti kufikiria tu kwamba umefika mwisho wa elimu yako, kwa sababu yule anayeacha kusoma huyo kimsingi ni mzee. Ukiacha kusoma tu, ukiacha elimu tu, umeshakuwa mzee. Haijalishi miaka yako ni 17 au ni miaka 16. Wale wanaoacha kusoma wamekuwa wazee, na wazee wanapaswa kustaafu. Ninapenda nikwambie pia kwamba ishi kwa malengo. Watu wengi wanaishi kwa malengo ya wengine, ndio maana maisha yao yamekuwa shida kweli. Ishi kwa malengo. Hata asubuhi ya leo waliofuatilia wanasema, neno la Mungu linasema wale ambao hawaishi malengo, hawana malengo, ni maiti zinazotembea. Ni maiti zinazotembea. Ogopa kuwa maiti inayotembea kwa sababu hauishi kwa malengo. Leo nikikuuliza unataka kupata division ngapi, na utaniambia 1 au 2. Nataka nipate 1 au 2. Wewe huna malengo, ni maiti inayotembea. Hatujawahi kupata cheti chenye division 1 au division 2. Hatujawahi kupata cheti duniani hapa. Hatuna cheti cha division 1 au division 2. Tuna cheti cha division 1, Tuna cheti cha Division 2. Ukisikia mtu anasema nataka nipate Division 1 au Division 2, huyo ni mtu asiyekuwa na malengo. Nataka nipate Division 1 ya pointi 7 au ya pointi 8 au ya pointi 9. Hatuna division za namna hiyo. Tuna division ya pointi 7, tuna division ya pointi 8, tuna division ya 1 ya pointi 9. Ile au au, huyo ni mtu asiyekuwa na malengo. Ninakusihi ishi kwa malengo, maisha yako yatafanikiwa. Lakini pia utakutana na wazo kichwani linakuja, mimi siwezi physics, mimi siwezi chemistry, mimi siwezi biology, mimi siwezi geography, mimi siwezi. Nataka nikuambie, ungana na jamaa anayeitwa Paulo kwa kusema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Haleluya! Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Na kwa Mungu yote yanawezekana, hakuna linaloshindikana tukimtegemea Bwana. Haya yaliyoandikwa hapa, watoto wangu, haya yaliyoandikwa hapa, hasa hili toleo la pili litakuwa ni la kwetu, maana tumemtegemea Bwana. Napoelekea mwisho, nataka nikwambie kwamba Mungu anakuhitaji. Matokeo mazuri hayatatoka kwa kusema mdomoni. Matokeo mazuri hayatatoka kwa kuahidi na kuandika kwenye karatasi yako. Matokeo mazuri yatakuja kwa sababu ya hard working, kufanya kazi kwa nguvu. Tukiomba sana bila kufanya kazi kwa nguvu ni zero. Nimewakatisha tamaa, ni zero. Tukiomba sana bila kusoma ni zero. Inauma. Kwa sababu gani? Pastor Doto, wakati wengine wanafikiri tukiomba sana na kuwekewa mikono ndipo hapo sasa Division 1 zinakuja hata bila kusoma. Nataka niwaambie, ingekuwa hivyo, wale watu wanaoomba sana, wanaomba sana, wapo wanaoendesha pikipiki kule mitaani wanaomba sana, wangekuja wakafanya mtihani wa form 4 wakapata Division 1, lakini haiwezekani. Omba, fanya kazi kwa bidii, na Mungu wa mbinguni, yeye ajuae kubariki watu wake, atakubariki. Mnapokwenda, nimesema neno la kwanza, chunga sana nini? Narudia sasa, chunga sana nini? Mawazo yako, maana mawazo yako yanazaa nini? Maneno yako. Maneno yako yanazaa nini? Matendo yako yanazaa nini? Mazoea. Mazoea yako yanazaa nini? Tabia. Tabia yako inaamua umilele wako. Mungu awabariki na watakia mahafali ya maisha mema. Kama mwalimu wenu wa darasa, tutakuwa pamoja. Nisome maneno haya napomaliza. Great results will come from hard work. Anything is possible. All you have to do is to believe in God and yourself. We are struggling to make ourselves what we want to be. May our Almighty God makes us what He wants us to be. Wishing you all the best in the examination ahead and good luck. God bless you.
We thank Christ Master Alfaxadi Musa for opening remarks. Now I would like to welcome all Form 4 behind the church. All Form 4, you go there behind the church. While they are going, Sultani, welcome for one song. Sultan.
Okay, for this time I would like to welcome the Sweet Melody to come and give us one song. While the graduates are preparing a class gift, Sweet Melody, you are just welcome. Now, after Sweet Melody, the unit singers, they will come to give us a one song.
Maisha ya shule tulifananisha na safari yenye milima na mabonde mengi sana. Tumepita milima, tumepita na mabonde, kwa pamoja tulikuwa wavumilivu. Maisha ya shule tulifananisha na safari yenye milima na mabonde mengi sana. Tumepita milima, tumepita na mabonde, kwa pamoja tulikuwa wavumilivu. Wengi walitamani kusoma, lakini leo hawasomi, ila sisi tunasema asante Mungu. Watuepusha na matatizo, magonjwa yaliyotukabili, kwa pamoja tunasema asante Mungu. Wengi walitamani kusoma, lakini leo hawasomi, ila sisi tunasema asante Mungu. Watuepusha na matatizo, magonjwa yaliyotukabili, kwa pamoja tunasema asante Mungu. Form tatu wanashukuru kwa kuwa wewe umewalinda, kwa pamoja wanasema asante Mungu. Waepusha na matatizo, magonjwa yaliyowakabili, kwa pamoja wanasema asante Mungu. Na juhudi anashukuru kwa kuwa wewe umemlinda, kwa pamoja anasema asante Mungu. Wamuepusha na matatizo, magonjwa yaliyomkabili, kwa pamoja anasema asante Tuepusha na matatizo, magonjwa yaliyotukabili. Kwa pamoja tunasema asante Mungu.
Now, Msa Majogolo, wherever you are, you are needed here near to Mr. Doto Shija. Msa Majogolo. Now, for this time, I would like to welcome the class chairman, the class secretary, and the class treasurer for class gift. You are welcome.
The Lord is good and all the time. What's going on, people? Why are you so cool? The Lord is good
All the
and all the time.
Lord is good.
Okay. This time is a good moment whereby we graduates are going to offer some things to our guardians and teachers for what they have been doing to us throughout the year. Now, by saying so, I would like to ask the graduates who have got the gifts to squeeze near.
Ningependa kuwaomba wahitimu ambao wamebeba zawadi kusogea karibu.
Okay. Kwanza kabisa katika shule yetu ya Ikizu tumelelewa katika maadili ya Kikristo na tunatambua mchango wa kanisa katika elimu yetu ya hapa shule. Kwa hiyo kwa kuona hilo tumeona ni vyema kutoa pongezi kwa kanisa, na sisi kama darasa chini ya mwalimu wetu wa madarasa tumejitolea kutoa zawadi ya bando moja la bati.
Zihala.
Mnasemaje kanisa? Bando moja la bati kusapoti ujenzi wa kanisa hili ambalo linajengwa hapa. Kwa kusema hivyo ni wakaribisho wenye zawadi hiyo ya bati studio, tuwekee mziki. Kanisa mnasemaje? Yeah. Tungependa kumwomba pasta wa kanisa hili aweze kupokea zawadi hii. Okay, mchungaji anaomba wazee wa kanisa waweze kumsaidia kupokea zawadi hii. Wazee wa makanisa wa Ikizu mnakaribishwa kupokea zawadi hii.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu ni waone washiriki wenye ushirika, mikono yenu juu. Uwe umebatizwa mahali popote, nione tu mikono yenu juu. Uwe umebatizwa kwenye kanisa lolote lisilo la Waadventista, lakini uko hapa, hebu nione mikono yenu juu. Hebu kwa namna hivyo na tupepee sasa kwa ujumla na tuseme wabarikiwe form 4. Asante sana, wamefanya kazi njema sana. Nadhani iwe mwangwi kwa kila mmoja wetu. Na kama kuna mtu miongoni mwetu anatamani pia kuwaunga mkono hawa vijana, nafasi iko wazi. Kama mnavyoliona kanisa letu bado linaendelea na ujenzi, nadhani tumefanya wiki moja kabla ya hapa. Kwa ni kazi kubwa inayohitajika mbeleni. Hawa vijana wameona ni vyema kufanya kitu kitakachoonekana ambao kwamba ni alama itakayodumu vizazi na baada ya vizazi. Asanteni sana. Hii ni ishara ya kwamba kweli mtapaa zaidi ya nini. Bwana atubariki. Nilitegemea wazee wangekuwepo, nilitaka tujipime wazee wenyewe kulipeleka mahali pale, ila kwa kuwa wazee sasa hawapo, tutasaidiana sasa kuliingiza mahali pale. Tunashukuru kwa niaba ya kanisa, tunaendelea kuwaombea. Hii ni sehemu ya makimbilio, msichoke kutenda wema. Bwana awabariki sana.
Wakati zawadi ya kanisa ikipokelewa, ningependa kuwakaribisha wenye zawadi za walimu waweze kusogea mahali hapa. Okay, studio tunashukuru. Okay, baada ya zawadi hii ya kanisa tunatambua uwepo na jitihada za walimu wetu wa madarasa. Wamekuwa nasi kwenye shida na kwenye raha, hawajatuacha. Na kwa kusema hili, darasa letu la form 4 tulikuwa tukiongozwa na walimu wa madarasa wawili, na tungependa niwaite ambaye ana zawadi ya mwalimu wetu wa darasa, Mwalimu Alfaxad Musa, waweze kusogea mbele. Tunaomba na Mwalimu Rajabu Mahamba, popote ulipo, waweze sogea mbele huku.
Okay, studio tunashukuru, studio tunashukuru. Studio tunashukuru. Nadhani mnaiona keki hii. Keki tumeandaa maalum kwa ajili ya watumishi wote wa Ikizu. Mnasemaje kanisa? Na tungependa kumuita mkuu wa shule aweze kupokea keki kwa niaba ya watumishi wote. Mkuu wa shule unakaribishwa kupokea keki hii, na ina maandishi yaliyoandikwa Thanks for your care Form 4 2022. It is a special gift for all workers of Ikizu. Okay, Mwalimu Lukanda, popote ulipo unahitajika huku kupokea zawadi hii. Lakini kuna mwalimu mmoja hapa sijamuona. Mwalimu Devi, popote ulipo njoo mbele huku. Kuna zawadi hapa ya kitambaa cha suti. Kitambaa hiki kimegharimu takriban 30,000, na kwa mchango walimu wetu wa darasa ambao wameuonesha na wamefanya kazi kubwa tokea tumeanza mwaka huu, wamekuwa nasi wakitushauri, wakitupa maneno ya kutuasa ili tufanye vizuri. Na kwa kusema hivyo, ningependa kumtunuku Mwalimu Alfaxad zawadi hii iliyotolewa na Form 4. Studio tunashukuru, tunashukuru. Lakini Mwalimu Ambwa hatujakuwa nyuma kusukuma gurudumu hili la kutuongoza katika kusoma, na kwa namna pekee pia tunaomba studio tupatie biti tunapomtunuku zawadi hii. Okay, studio tunashukuru. Tunaye Mwalimu David. Mwalimu David si mwalimu wetu wa darasa, lakini ni mwalimu wa somo la biolojia. Si mwalimu wa darasa letu, lakini amekuwa akijitoa kikamilifu katika kutusaidia. Kama ni kuja kusimamia preps, amekuwa akijitoa kikamilifu. Na sisi kama darasa tumeona hatuwezi kumwacha hivi hivi. Tumeamua tumtunuku zawadi. Kwa hiyo wenye zawadi yake mnaweza kumpatia. Mnasemaje kanisa? Yeah. Tutakuwa tumemaliza zoezi hili la kutunuku zawadi, na nipende kuwaomba watumishi wengine, mchango wenu tunaufahamu na tumeuona. Wapo watumishi wengi ambao wamekuwa nasi. Tunaye patron, tunaye matron. Matron kwa upande wa wasichana, patron kwa upande wa wavulana, amekuwa nasi mwaka mzima. Lakini pia tunawashukuru pia wapishi, kwa sababu bila wao sidhani kuna mtu angekuwa hapa. Si ni kweli jamani? Ya, tunatambua uwepo wenu pia, lakini tunatambua mchango wenu katika kutufikisha mahali hapa.
Ya, ningependa kukaribisha studio wamweke biti wanapoondoka.
Bwana ni mwema na wakati wote. Basi kwa niaba ya walimu wenzangu ambao tumepokea zawadi kutoka kwa vijana wa kidato cha nne, tunapenda kuwashukuru sana. Mungu awabariki, aendelee kuwalinda na kuwatunza hadi mwisho wa masomo yenu. Barikiwe sana.
Mnasemaje kwa programu ya kidato cha nne? Mnasemaje? Kwa kipindi hiki ningependa kutumia wakati huu kumkaribisha mkuu wa shule kwa ajili ya programu maalum kwa kidato cha nne. Mkuu wa shule, karibu.
Jamani, Bwana ni mwema na wakati wote. Nitarajie kuwaona wahitimu wote katika maeneo yao wakiwa wameketi. Form 4 wote katika maeneo yenu mkiwa mmeketi. Nyoka, fisi, unasubiri niwaite majina yote? Yaani tembo. Miriam, sijakuona huku. Wao umesahau. Mshuka huku bwana. Wewe umeolewa na wanaume wawili sasa. Na kusubiri uinuke uanze kuja. Unakomaa kama beki wa Simba. Kwa watumishi, hii keki nafikiri mtaila kwa Lukanda. Kwa hiyo tutakabidhi ofisini kwa Lukanda, Frenki, Gerard kesho nafikiri mtamng'ang'ania popote atakapokuwa. Ila ugomvi huo atauamua Nyakeke najua sasa. Nasubiri viti vyote vya form 4 vikaliwe. Mwenyekiti wa darasa, viti vyote vikaliwe. Sitegemei kuona kiti chochote kikiwa hakina mtu.
Kwa dakika tatu, mbili, tatu, tukiwa tunasubiri program fulani, Agape niwakaribishe kwa wimbo mmoja mnaojua kwamba ni mtoko. Hebu mwalimu tupatie kionjo kimoja kinajua kwamba hiki hatujawahi kukitoa hapa Ikizu Sekondari, ni leo tu. Maana mmeua kwaya yangu ya kanisa siioni. Sasa hivi wamebaki kukaa chini ya miti tu. Kwa wapi wao?
Jeshi la Bwana, askari waaminifu, jemedari wetu Yesu ametangulia. Twendeni wala tusiogope chochote, Yesu yuko mbele yetu. Tu jeshi la Bwana, askari waaminifu, jemedari wetu Yesu ametangulia. Twendeni wala tusiogope chochote, Yesu yuko mbele yetu. Kwa sababu hiyo twaeni silaha ili mpate kushindana, mkiisha kuyatimiza mambo yote, mpate kusimama. Neno lake Mungu upanga ulao, tulisome kwa juhudi zote, tutapewa kushinda majaribu yote, na zaidi ya kushinda. Kwa sababu hiyo twaeni silaha ili mpate kushindana, mkiisha kuyatimiza mambo yote, mpate kusimama. Neno lake Mungu upanga ulao, tulisome kwa juhudi zote, tutapewa kushinda majaribu yote, na zaidi ya kushinda. Haturudi nyuma hata vita viwe vikali, twajua tuwashindi katika vita hivi. Tuzivaeni silaha na ngao zetu mkononi, tumkabili adui yetu.
Viwe vikali,